Uharibifu na mauti wamesikia kwa masikio yao kwamba hutoi sadaka. Kwa kuwa wamesikia, inabidi walete nini? Umesikia? Uharibifu na nini? Na mauti. Wamesikia kwa masikio yao kwamba kuna makosa unafanya, kwa hiyo unastahili kuadhibiwa. Yaani hapo sio Mungu wala sio shetani, ila ni nani? Uharibifu na mauti. Wamesikia kwa masikio yao kwamba wewe kuna kazi uliambiwa kufanya kanisani hujafanya, au ulitoa nadhiri lakini hujaiondoa. Kwa hiyo inabidi walete nini? Na uharibifu, wakupeleke jangwani. Sasa leo tunatoka moja kwa moja. Jamani, mna furaha lakini Mungu anatusafisha. Anataka yana akileta hizo baraka basi tunatoka moja kwa moja. Nataka hii sadaka ya leo kwa kweli tutakase, alafu kubomoa senta ya magonjwa ibomoke moja kwa moja. Sawa? Naomba kwanza umshukuru Mungu kwa ajili ya haya anayotufanyia kama msingi wa uponyaji wa siku 7. Baba, kwa damu yako tunakutukuza, tunakubariki, tunakuinua ni Bwana. Unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe, jina lako lihimidiwe. Matendo yako yanatisha, baraka zako zinatisha. Niseme nini kama sio kubariki? Niseme nini kama sio kuinua? Asante Mungu wa rehema, Mungu mwaminifu kwa ajili ya msingi huu. Unatutoa leo kwenye jangwa, unatutoa kwenye ukame na unatutoa kwenye usingizi tuliokuwa nao. Na pia Baba wa mbinguni, minyororo iliyokuwa imetukamatia haitatukamatia tena kuanzia sasa hivi. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe. Mungu wa rehema, Mungu mwaminifu kwa mambo makubwa mazuri ambayo unakwenda kututendea. Baba, nasikia furaha, nasikia amani, nasikia kutukuza, nasikia kubariki, kwa kuwa ni Mungu unayetisha. Jina lako libarikiwe. Kila mmoja aliyekuwa amefungiwa hapo unamtoa leo, tunakushangilia maana tayari tumetoka kwa damu yako. Jamani, mbona kama hamjaamka leo? Au sauti yangu imewazidi? Je, hamtaki kutoka hapa? Sasa mbona sijasikia sauti yenu? Tokeni jamani. Jangwa halifai, wala ukame haufai, usingizi nao haufai, uharibifu na mauti nao hawafai. Watoke. Lakini pia vinavyosababisha navyo vitoke. Haya, sema Mungu Baba, asubuhi ya leo nalibariki jina lako kwa ushindi wa ajabu ambao umeachiliwa mahali hapa siku ya leo. Tunalibariki jina lako kwa kuwa kila jambo ambalo lilikuwa linasababisha familia, agano, biashara, shamba, kazi, mgodi, kiwanda au chochote kinachofanya kiende jangwani au kiende kwenye ukame, leo unisamehe, sirudii tena kukaa mahali hapa. Naomba nisamehe kwa ajili ya usingizi ambao nilikuwa nimeunganishwa nao, kwa sababu na Adamu naye aliunganishwa na usingizi, ndipo Hawa akatoka ubavuni. Tunasimamisha toba ya Mungu mwenyewe, toba ya mzee wa siku, toba ya neno asiyevaa mwili, toba ya mpaka mafuta, toba ya nafsi sio mjua yoyote isimame katika Mwanzo 2:21. Tunasimamisha toba leo ya Mungu mwenyewe katika Mwanzo 15:8 hadi 14, kufuta ule usingizi wa Ibrahimu na usingizi wa Adam ambao ulisababisha kanisa lipelekwe utumwani, lipelekwe jangwani hata kabla halijaonekana. Tunaomba usamehe kwa kuwa familia zetu zilienda utumwani kabla hazijaanza. Maagano yetu yalienda utumwani hata kabla yalienda jangwani, yakaenda mahali pa ukame hata kabla hajaonekana. Naomba rehema kwa kuwa biashara yangu, shamba langu, kazi yangu, mgodi wangu, kiwanda changu, Jitwike godoro lako uondoke, kwa kuwa imani yako imekuponya. Imani yenyewe ni hii, lazima amini kwamba Mungu katoka mbinguni amekuja juu ya nchi. Usipoamini hivyo huponi. Kweli. Hiyo wiki yenyewe imetandikwa hapo. Wiki. Huu wimbo ulitunga mwenye wiki hii. Hata mimi nilikuwa sijawahi kufurahia kama leo. Wimbo mtamu kweli kweli. Yaani mnaweza mkaimba mwanzo mpaka mwisho na magonjwa yakawa yamepona moja kwa moja. Kwa hiyo siku ya tano wahubiri watakuwa sauti ya giza tunakuwa. Itabidi wauimbe kwa dakika 15 kwanza. Alafu watazamaji wote baada ya kushika TV waanze kuimba na wao. By the time nafundisha wote wameshapona. Hata pawa hakuna, tayari wote watakuwa wameshapona. Sasa nataka kwanza nikutamkie magonjwa ambayo yanasumbua mjini, we are list down, ambayo wiki hii lazima yote yafanyeje? Yafutike. Yote. Yote lazima yafutike. Kabisa. Yaani.